Mwenye upendo, mwenye amani, faraja ya moyo, Mungu mwenye ushirika. Mwenye upendo, mwenye amani, faraja ya moyo, Mungu mwenye ushirika. Mwenye upendo, mwenye amani Baba, faraja ya moyo, Mungu mwenye ushirika. Mwenye upendo, mwenye amani, faraja ya moyo, Mungu mwenye ushirika. I want to start by saying that I really love that song. Out of many songs that I've heard in this church, from the choir,
Kwa nyimbo zote nilizosikia kwa choir, katika worship team,
from the worships, that song touches me the most.
hiyo mwimbo inanigusa sana.
The God of love,
Ni Mungu wa upendo,
the God of peace, the God that unites.
ni Mungu wa amani, Mungu mwenye anatukumbanisha.
And He's a God that has brought us here today.
Ye ni Mungu anayetuleta hapa leo.
He's a God that has brought me here today.
Ye ni Mungu ananileta mimi hapa leo,
And I'm truly glad to be here before you guys.
na nafurahi kuwa hapa.
But before I go any farther,
Kabla sijaenda mbele,
I would like to share my appreciation
napenda kusema shukurani zangu
to each and every person in this church
kwa kila mmoja katika kanisa hii
that has always been there for everybody,
mwenyeko pamoja nasi, pamoja na mie, pamoja na viongozi.
including myself, our elders. I truly thank you all.
Tunawashukuru sana.
I also want to stretch my appreciations to Mama Riziki.
Napenda kumshukuru Mama Riziki, anakuwa mamangu wa kiroho
She has always been my spiritual mother. Since the beginning, I've been attending this church.
tangia mwanzo wa kuanza kanisa hii.
It's truly been a blessing journey for me.
Kweli ni baraka.
And I'm looking forward to more many years to come.
Amen.
That's not all.
Haina mwisho.
I would also like to thank the youth, Papa Solomo, for leading us,
Nashukuru na vijana, Papa Salomo kwa kutuongoza
for appointing me to be here to stand before you guys,
na kwa kunitia hapa nisimame mbele yenu kugawanya neno la Mungu.
to share the word of God. Thank you.
Asante.
I think some of us were here yesterday
Wengi wetu walikuwa hapa jana katika maombi,
during prayers time, and we had a beautiful sermon from Sister Maua.
na tulikuwa na neno nzuri katika kutokea dada Maua,
And the sermon itself was very touching,
na mahubiri ilitugusa sana.
for it spoke about how youth should pursue and walk in Christ.
Iliongea juu jinsi gani unaweza kutembea na Mungu,
And I feel bad for those who missed it.
na nasikia mbaya kwa wale wenye walikosa.
And today here, we will be learning
Na siku ya leo tutajifunza
the God that we're supposed to be serving.
Mungu ni ule mwenye tunapaswa kumwabudu.
Not only the God that we're supposed to be serving,
Hapana Mungu tu mwenye tunaweza kumtumikia, lakini tutaongelea jinsi gani tunaweza kumtumikia.
but we'll also discuss how to serve him and worship him. So yesterday we learned how to walk the path as a Christian.
Jana tulijifunza jinsi gani tutembee kama Wakristo,
And today we will learn who we're supposed to be serving as Christians
na leo tutajifunza ni nani tunapaswa kumtumikia na jinsi gani tunaweza kumtumikia.
and how we serve him. With a show of hands, can I, every youth, raise your hand who is in here today?
Tuoneshe mikono vijana,
Leave them up here. Okay?
muoneshe mikono vijana, muache juu.
You can lower them down.
Mnaweza kushusha.
Now, as you realize, many of us here have raised our hands
Unajua wengi wetu hapa tunaongeza mikono yetu juu.
for we are youth.
Sisi ni vijana,
But we have raised our hands in the flesh.
lakini tulinyosha mikono yetu mwili.
But many of us here have not raised our hands in spirit.
Lakini wengi wetu hatujanyosha mikono katika kiroho.
And that's the problem that we're facing today.
Na hiyo ni problem tuna face siku ya leo.
That's the problem that this generation is facing.
Ni problem ya hii kizazi kipya.
For we are quickly to claim
Kwa sababu tunaweza kusema tunamjua Mungu, tunamwabudu Mungu, tunamfuata Mungu.
we know of God. We worship God. We follow God. We're quickly to show that in the flesh
Tunaweza kusema hii katika kimwili, kwa kukuja kanisani, kwa kunyosha mikono yetu na katika njia tofauti.
by coming to church, raise of hands, and in many other ways. But we do not
Lakini
show that we worship Christ
Hatuoneshi tunapomwabudu Mungu katika kiroho
in spirit and in faith as well.
na katika imani.
And that is the beginning of every problem that we face in this generation of today.
Na hiyo ndio chanzo ya shida zote katika hii generation.
So today, to provide more context to what I just told you,
Kwa siku ya leo tutaongea juu ya neno hii.
we're going to be reading a passage from the book of Joshua
Tutasoma kitabu cha Yoshua 24:15.
24:15. I will ask for my reader to please read the verse for me. Joshua 24:15.
Yoshua 24:15.
Tunasoma Yoshua 24 mstari wa 15. Tunaisoma kwa jina la Yesu Kristo. Na Mungu anasema hivi: nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ngambo ya mto, au kwamba ni Mungu, au kwamba ni Mungu, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa kati yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Amen.
Amen.
Amen. Thank you.
Asante.
For those who speak English,
Kwa wale wanaoongea Kiingereza utasoma.
the verse states, I'm going to start from 14. So fear the Lord and serve him wholeheartedly. Put away forever the idols your ancestors worshipped when they lived beyond the Euphrates River and Egypt. Serve the Lord alone. 15. But if you refuse to serve the Lord, then choose today who you will serve. Would you prefer the gods your ancestors served beyond the Euphrates, or will it be the gods of Amorites in those land you now live? But as for me and my family, we will serve the Lord. Now, I did provide more context.
Amen. Nilileta more context.
So during this time period,
Katika wakati huu
Joshua was talking to the people that were following him.
Yoshua alikuwa anaongea na watu waliomfuata.
And in this time period,
Na katika wakati huu
there were different cultures, different groups of people.
kulikuwa matribe mingi,
Even among the ones who were following Joshua,
na katika wale waliomfuata Yoshua
they were worshiping other idols.
walikuwa na abudu miungu mingine.
They were worshiping other gods.
Walikuwa na abudu miungu mingine.
And so Joshua made a statement, and he was clear with it.
Na Yoshua akasema, ilikuwa wazi,
And he straight up told them to make a choice, whether you're supposed to worship the Lord Father God
akawaambia kufanya decision, kuchagua Mungu watamwabudu
or worship the idols you've been worshiping
au wataabudu miungu.
since your past ancestors.
Amen.
And I think that's the issue that we're facing here today.
Na nazuia problem yetu tuna face siku ya leo.
Many of us believe that we know God,
Wengi wetu tunaamini tunamjua Mungu kama watu wa zamani.
just like the people from the past. We claim we believe in God, we know God,
Tunasema tunamwamini, tunamjua,
but we do not actually know who He is.
lakini hatumjui jinsi alivyo, kwa sababu tunakamata vitu vingine mbele ya Mungu, na vitu vingine
For we prioritize other things before God. And these other things, although they might be different compared to the past,
japokuwa vinaweza kuwa tofauti tofauti, walikuwa na abudu miungu zamani, walikuwa na abudu miungu,
in the past they had like statues as idols, different creatures or whatnot. I think in the generation of today,
lakini generation ya leo
we've replaced those statues, those false idols, if I may say, with other things
tuna replace vile vitu, vile miungu tunaviremplace na vitu vingine.
that we have prioritized before the Lord.
Tunaangalia vitu mbele kuliko Mungu.
And that is not how to live as a Christian.
Na hiyo haina gisi tunapasha kuishi kama Wakristo.
Now, I think many of you guys would ask me, what are those things, for example, right?
Wengi wanaweza kujiuliza ni vitu gani
Those things could be simple, such as your cell phone.
hivyo vitu. Vinaweza kuwa simu yako, vinaweza kuwa watu wengine, vinaweza venye una choose ku follow
It could be other people that you choose to follow or entertain and not choosing God.
kabla ya kuchagua Mungu.
It could even be your job.
Inaweza kuwa hata kazi yako.
There's many things, anything that distracts you from the face of God,
Kila kitu kinachokutosha katika uwepo wa Mungu,
anything that takes your attention away from the face of God,
kyote kinachokutosha katika uwepo wa Mungu, kile kinakuwa miungu, kinakuwa Mungu wako.
that thing's an idol. That thing becomes your God. I think that's the issue that we're facing here.
Na ndio problem tuna face katika siku ya leo,
To distinguish between which is a true God and which one is a false one.
kutofautisha kwa Mungu wa kweli na Mungu mwenye hana kweli.
Now, if you're the youth that have attended church here as of right now,
Kama uko kijana katika kanisa hii na umenyosha mkono wako, jiulize,
and you've raised your hand, ask yourself, has there been a time or a moment that I've prioritized other things
kunaweza kuwa wakati mimi ningetia kitu mbele kuliko Mungu, kuliko Mungu.
before the Lord? That I went to watch a game, if I may say, and not attend church.
Nilienda kuangalia game kuliko kuja kanisani.
I took more hours on my shift to go work and not come to church.
Nilikamata saa nyingi kutumika instead of coming to church.
If that happens to be the case, then all I could say is that you do not worship the Lord your God.
Kama hiyo inakuwa hivyo, naweza kusema tuabudu Mungu wa kweli.
Amen?
Amen.
So, in this generation of today,
Katika kizazi kipya
we're going to be able to discuss
tutaongelea
who the true God is
ni nani Mungu wa kweli na ni nani Mungu asiyo kweli.
and who are the false ones. And once we know who that God is,
Na tukijua Mungu wa kweli ni nani, tunawezaje kumwabudu?
how should we worship him? How should we serve him?
Tunawezaje kumtumikia?
How should we be there for him?
Tunawezaje kuwa pale na yeye?
I'll be sharing from the book of Acts 17:23.
Nitasoma Matendo ya Mitume 17:23.
Acts 17:23.
Matendo ya Mitume 17:23.
Tunasoma Matendo ya Mitume 17:23 kwa jina la Yesu. Kwa sababu nilipokuwa nikipita huku na huku na kuyaona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Basi mimi nawahubirini habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua. Amen.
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 Now, for those who are our English speakers in here, I'm going to go ahead and read for you.
Kwa wale wanaoongea Kiingereza nitawasomea.
I must start from 22 to provide more context. So Paul, standing before the council, addresses them as follows. Men of Athens, I noticed that you are very religious in every way. For I was walking along, I saw your many shrines, and one of your altars, and this inscription on it, to an unknown God. This God whom you worship without knowing is the one I'm telling you about. 24. He is a God who made the world and everything in it. I'm going to stop there. So now many of us know Paul.
Wengi wetu tunamjua Paulo.
And Paul,
Paulo
to keep it short,
kwa kifupi
he was an evangelist. He was traveling, sharing the sermon of God.
alikuwa apostle mwenye alikuwa na travel kugawanya neno la Mungu.
And this time around, he went to Athens.
Na wakati walienda kwa Athens, na hii ilikuwa safari yake ya pili.
I believe this was his second trip. And as he walks in the streets of Athens,
Alipotembea katika mji huu
he noticed one thing.
akaona kitu kimoja.
He did agree that these people were religious.
Alijua watu wanamcha Mungu.
They were a culture of worshipers.
Ni watu wanajiita watu wanaabudu.
But there was one problem.
Lakini kulikuwa problem moja.
They did not have one true God.
Hawakujua Mungu,
For they have different statues, different shrines, as the Bible says, different false gods.
lakini walikuwa na miungu mingi. Amen. Walikuwa na miungu mingi ya uongo.
And they were worshiping these gods.
Na walikuwa wanaziabudu hii miungu.
For those who know Greek mythology,
Kwa wale wanajua kitu kia Greek, hawa ni wa Mungu wengine, ni wa Mungu sa Mungu wa jua, miungu ya tofauti.
these gods could be Zeus, God of hope, God of sun. They had gods of many kinds. But these people, they had a separate section
Lakini hawa watu walikuwa na nafasi nyingine penye kuwa walikuwa
where there was a slab rock, and they labeled it to the unknown God.
naandika kwa Mungu asiyejulikana.
Whichever God that they don't know about, they were sure that, okay, we're worshiping as many gods as we possibly can.
Walijua kwamba wanaabudu miungu mingine,
But we're also sure that there's also a God out there that we don't know of.
lakini wanajua kuko Mungu asiyejulikana.
And from that scripture right there, when it said to the unknown God,
Na katika neno hii kwa Mungu asiyejulikana,
it Opens up a door for Paul to introduce this unknown God.
Inafungula mlango wa Paulo kuwaletea huyu Mungu asiyejulikana.
The scripture that was saying to the slab of rock, the unknown God.
Biblia inasema kwa Mungu asiyejulikana.
That unknown God that was not sculpted like a statue, that was not shaped, had no form.
Huyu Mungu asiyejulikana mwenye akuwa miungu, akuwa kitu kilichoumbwa, akuwa kitu kilicho formed.
That's the unknown God.
Huyu ndio Mungu asiyejulikana.
Is the one true God.
Ni Mungu wa kweli.
It's a God that has no form.
Ni Mungu mwenye anana, ni Mungu mwenye hawezi kumchora.
It's a God that has no shape. It's a God you cannot comprehend.
Ni Mungu hawezi kumufikiria, kwa sababu ni Mungu anajua kila kitu.
For he's a God that oversees everything. He's a God that's infinite.
Ni Mungu mwenye eko pale milele na milele.
He's a God that's a creator.
Ni Mungu ambaye anaumba.
He's a God that's given us breath.
Ni Mungu ambaye anatupa uhai.
He's a God that is a mighty God
Ni Mungu ambaye ni mwenye nguvu.
who's worthy of worship.
Mungu mwenye anastahili maabudu.
As he told these people,
Akiliwaambia watu wake, watu wakamuuliza Paulo, wakasema unaongea nini?
these people asked Paul, what are you talking about? What are you saying?
Unasema nini?
The God that's above everybody?
Ni Mungu juu ya yote.
The God that's above every other gods?
Ni Mungu juu ya miungu yote.
Why describing this God as the mighty one?
Juu ya nini unamutia huyu Mungu ni mwa nguvu sana?
When Paul was having a back and forth with these people,
Paulo alipoendelea kuongea nao,
they had to take him to the main council
walimpeleka katika jeshi kuu.
to hear more of what he has to say.
Wakampeleka katika jengo kuu kusikia jinsi atasema.
I'll be providing more scripture here for you guys.
Nitasoma tena.
Okay. I'm going to continue from 24.
Nitaendelea katika 24.
He is a God who made the world and everything in it. Now, this is Paul talking to the people of Athens, describing the unknown God.
Huyu ni Paulo alikuwa anaongea na watu akiongelea juu ya huyu Mungu asiyejulikana.
Since he is the Lord of heavens and earth,
Yeye ni Mungu wa mbingu na dunia,
he doesn't live in man-made temples,
aishi katika nyumba za wanadamu.
and human hands can't serve his needs, for he has no needs, for he is self-sufficient.
Amen. Amen.
He himself gives life and breath to everything, and he satisfies every need. From one man created all the nations throughout the whole earth. He decided beforehand when they should rise and fall, and he determines their boundaries. Now, it goes on to explain the majestic God.
Inaenda kuongelea gisi Mungu weko mzuri.
And this is a God that Paul has introduced to these Athens.
Na huyu ni Mungu mwenye Paul ana introduce kwa Athens.
And as we continue reading this passage,
Na tukisoma neno hili,
there are some that accepted his word and followed the true God.
kuko wengi waliokubali na wakamfuata huyu Mungu wa kweli.
And there are some that had their hearts hardened
Na kuko wengine walifunga mioyo yao, wakakataa kumkamata huyu Mungu wa kweli.
and they didn't. Now, we come to one conclusion, right?
Lakini tunakuja ku conclusion moya,
That even though they knew the true God, the one true God,
japokuwa walijua Mungu wa kweli,
they still chose not to worship him.
lakini walikubali kuabudu miungu nyingine.
They closed their hearts.
Walifunga mioyo zao, wakafunga mioyo zao, wakageuza uso zao.
They hardened their hearts. They turned their face away from God. Sure, they had their open mindset to believe there must be another God out there.
Waliamini kwamba kuko Mungu mwingine.
But once they were introduced to that God,
Lakini penye Paul akawaambia Mungu wa kweli, hawakufuata kumfuata.
they did not choose to worship him. And I think that's the issue here we're facing.
Na hiyo ndio problem tuko nayo.
It's a similar issue that we're living in today.
Ni problem yenye tunaishi hamo ndani.
It's a similar issue the youth are facing.
Ni problem yenye vijana inaishi ndani.
For they're raised. They're raised to know who one true God is.
Kwa sababu tumekomalisha kujua Mungu wa kweli.
They're raised to know who Jesus is.
Wamekomalisha kujua Yesu ni nani.
For they know that if you don't go to Jesus, there's no heaven for you.
Wanajua hiyo kama uendi kwa Yesu hakuna.
For Jesus said that,
Kwa Yesu alisema mimi ni njia, taa,
I'm the way and I'm the light. For who comes through me sees the Father.
yoyote anajokuya kupitia mie ataona Baba.
So we have learned these scriptures day in and day out.
Tunajifunza maneno hii siku na siku.
We come to church.
Tunakuja kanisani, wanatufunza, wazazi wetu wanatufunza, Mama Riziki anatufunza.
They teach us. Our parents teach us. Mama Riziki teaches us. Apostle Lamont teaches us.
But at the end of the day, we still not choose to obey the Lord.
Lakini mwisho hatumkubali Mungu.
We still choose not to follow God.
Tunakubali kutembea mbali na Mungu.
Despite the fact that we know one true God is.
Japokuwa tunamjua Mungu wa kweli.
Despite the fact that we know that who we're supposed to be serving.
Japokuwa tunajua ni nani tunapaswa kumtumikia.
Despite knowing that we know who we're supposed to be attending to.
Japokuwa tunajua ni nani tunapaswa kumfata, lakini tunachagula vitu vingine.
We still chose not to worship him. We still chose not to face him.
Tunachagula kufata vitu vingine.
Instead, we prioritize other things.
Unaangalia vitu vingine mbele ya Mungu.
Your cell phone,
Unawekeza foni yako, kazi yako,
your work, a person of interest,
vitu vingine.
many other things. Deceiving ourselves that they're not false gods.
Unajipotosha ukisema hawa hawana miungu wa uongo.
Deceiving ourselves that everything will be all right for I still love God.
Ukijiambia vyote itakuwa sawa kwa sababu nampenda Mungu.
Well, let me tell you one thing.
Lakini nikwambie,
God only loves those who love him.
Mungu anapenda wale wanaompenda
And he protects those who admire him.
na anaproteje wale wanaomfuata.
There are some youth in here, even they had the audacity
Kuko vijana wengine hata kama wanakuwa na ile nguvu kuja kanisani.
to come to church. I think Mama Riziki pointed this out one time.
Amen.
Mama Riziki, one time she stood up here and she said something that I've been seeing in this church as well.
Siku moja mama pastor alisema
Some youth would come to church
vijana wengine wanakuja kanisani kumwabudu Mungu, kumuona Mungu, lakini katika kanisani wanaikaa katika simu zao.
to see God, to worship God. Instead, while in church, they're using their cell phones. While in church,
Katika kanisani wanaongea na warafiki zao.
they're talking to their neighbors. While in church, they're allowing themselves to be distracted.
Katika kanisani wanakubali kuwa mu distraction.
You can see that even in church,
Unaona hata kanisani, hata katika nyumba ya Bwana, sisi vijana tunaanguka
even in the house of God, we youth are still falling short and still practice into our false gods
na tunaabudu miungu ya uongo
and still pay attention to our false gods
na tunaangalia miungu ya uongo hata katika nyumba ya Bwana.
in the face of the Lord, in the house of God.
Katika nyumba ya Bwana tunakuja mbali sana,
We have come that far. We have fallen so, so far that we have no shame.
tumeanguka sana na hatuna na aibu.
We lack respect.
Tunakosa ile
We don't obey God.
heshima, hatumwabudu Mungu.
Not only are we practicing in ungodly things at home
Tunafanya vitu vyenye havimpendezi Mungu mnyumbani, nafasi nyingine, lakini tunakuja hapa mbele
and many other areas, but we have the audacity to bring into the house of God.
tunaileta hata katika nyumba ya Bwana.
I think that just shows how far fall behind we have fallen.
Na hiyo inaonesha jinsi gani tumeshaanguka.
It shows where our youth are.
Inaonesha wapi vijana weko.
It shows how much work we need to do.
Inaonesha kazi gani tunapaswa kufanya.
So now that we have grasped the understanding of who this God is,
Jinsi tunavyoelewa Mungu ni nani.
and I don't have much time here, but I'm sure many of you guys have heard from many scriptures and sermons that Mama Riziki has taught you guys.
Sina na muda mwingi, lakini najua tunasikia mahubiri mingi.
We know this true God.
Tunajua Mungu wa kweli.
Now we just have to learn to behave ourselves,
Tunapaswa kujua jinsi ya kutembea,
to tilt and turn our face to God.
jinsi ya kumsogelea Mungu.
To not just do that, but to start worshiping him.
Hapana tu kufanya hivi, lakini kumwabudu pia.
Worshiping him in truth, in spirit, and in faith.
Kumwabudu katika ukweli, kumwabudu katika roho, kumwabudu katika imani.
I think that's where we're at right now.
Na hiyo ndio tunahitaji.
We're going to go ahead and read
Tutasoma
Exodus 3:14.
Kutoka 3:14.
Tusome Kutoka sura 3 mstari wa 14 kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Amen.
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 Now, I know many of us here,
Najua wengi wetu,
despite knowing the true God is,
japokuwa tunajua Mungu wa kweli,
despite knowing who God is we're supposed to be worshiping, serving.
Japokuwa tunajua Mungu ambao tunapaswa kumwabudu,
Many of us do not know even how to begin to do that.
wengi wetu hatujui tutaanzia wapi.
Many of us do not know how to start or how to approach God,
Wengi wetu hatujui jinsi ya kumsogelea Mungu kwa sababu vitu vingi vinapitikana, lakini hiyo haina sababu.
for we are facing many problems that are. Now, that's not an excuse, okay? I read that passage
Nilisoma neno hii
to provide you guys context
iweze kutusaidia.
in such that people during this time period
Inasema katika wakati huu wa
were slaves. Slaves in Egypt.
utumwa katika Israeli,
They were crying to God.
walikuwa wanamlilia Mungu.
Now, you know, slaves face many difficulties, correct?
Unajua ukipita katika kipindi inakuwa shida sana.
They get beaten.
Unaweza kupigwa, unaweza kutemewa mate,
They get spitting on. They're overused,
unaweza kutumikishwa sana,
devalued.
watu wanakuangalia chini.
And each and every slave
Na hii katika wakati huu
had their own issues,
ilikuwa wakati mbaya sana.
had their own problems.
Ilikuwa na problem mingi.
So when God sent Moses
Penye Mungu alituma Moize
to go take the slaves
aupate kuwatosha watoto wa Israeli katika ile nchi ya Egypt, Moize akamuuliza Mungu, wakiniuliza nani aliyenituma,
from the land of Egypt, Moses asked God, what if they ask me, who has sent me? What am I supposed to say to them?
niwaambie nini?
How can I identify you, God?
Naweza kukutambulisha vipi?
And God simply said, I am
Na Mungu akasema mimi niko ambaye niko.
who I say I am.
Amen.
And if you think about that, if you think about those words, if you think the way God introduced himself,
Ukifikiria maneno hii, ukifikiria jinsi Mungu alivyojitambulisha,
he made sure to open himself to be able to be a solution in many problems that we face.
alipenda kujitambulisha kama suluhisho la kila wakati.
Although everyone is different and everyone has their own issues they're facing in life.
Kila mtu yuko tofauti. Kila mtu yuko na madifisili au katika maisha.
Well, there could be bills, difficulty in school,
Inaweza kuwa mabile, inaweza kuwa maprobleme, mashida nyingi katika familia,
family issues, the same issues people were dealing in the past.
mashida nyingi hata za zamani,
Each slave has their own issues.
hata na wao wa slavery walikuwa na maprobleme yao.
And God chose to identify himself as I am.
Lakini Mungu alijitambulisha kama mimi niko ambaye niko.
I am who you want me to be.
Mimi niko ambaye niko.
I am the solution to your problem.
Mimi niko suluhisho la shida zako.
I'm the solution to where you lack.
Mimi niko suluhisho la pale unapokosa.
I'm the solution to where you're not complete.
Mimi niko suluhisho la pale haujafika.
If you seek my face,
Ukinitafuta
I am by your side.
nitakuwa pamoja nawe.
If you seek strength, I shall give it to you.
Ukitafuta nguvu nitakupa nguvu.
If you seek joy, I shall provide that to you.
Ukitafuta furaha nitakupa furaha.
If you seek comfort, I shall provide that to you.
Ukitafuta yoyote nitakupa.
But the most important thing,
Lakini kia maana,
if you seek salvation,
ukitafuta wokovu utapata wokovu.
he shall give that to you as well. And that's the mindset I want the youth to have today.
Na hii ndio gisi tunapaswa kufikiri kama vijana.
That's the mindset I want the youth to follow.
Ndio gisi vijana wetu tunapaswa kufikiri
Whatever issue that you're dealing with, whatever problem that you're facing in your life,
katika shida zote, katika shida zote katika maisha,
whatever obstacle that has stand between your way and God,
shida zote zinazosimama mbele yako na Mungu, unapaswa kujua kwamba Mungu niko.
just so you know that God is I am. And you can finish the rest of the sentence to the solution that you want God to solve for you.
Na unaweza kumaliza kusema yeye ni suluhisho la maisha.
Amen?
Amen.
That's the word I'm giving you guys.
Ndio neno nawapa katika siku ya leo.
That's the word I want you guys to understand.
Ndio neno nawapa muelewe
It's that God is an infinite of solutions.
kwamba yeye ni Mungu suluhisho lisilo na mipaka.
He calls everyone differently.
Yeye ni Mungu anatuita kwa tofauti, anakuja kwetu kwa njia tofauti.
He comes to everyone differently. No matter how broken you are,
Ijapokuwa umekuwa chini, ijapokuwa umekuwa umeharibika sana, ijapokuwa umeanguka chini sana, Biblia inasema yeye ni Mungu anakata mipaka yote.
no matter how destroyed you are, no matter how bad you've fallen, the Bible says that Jesus breaks every chain. There's no sin that he cannot save.
Hakuna dhambi yenye Mungu hawezi kusamehe.
There's no obstacle that he cannot carry it off.
Hakuna problemu yenye Mungu hawezi kuleta suluhisho.
So why not worship him?
So juu ya nini hatuwezi kumwabudu?
Why not serve him?
Kwa nini hatuwezi kumtumikia?
If he's the answer to everything, if he's the answer to all your needs, why not worship God?
Kama yeye ni suluhisho la kila kitu, kama yeye ni suluhisho la shida zote, Juu ya nini hatumwabudu?
Why not come to church?
Juu ya nini hatukuji kanisani?
Not just to come to church, but to worship him in truth and in spirit and in faith.
Hapana tu kuja kanisani, lakini kumwabudu pia katika kweli, katika roho, katika imani.
Put your phone aside.
Tia phone yako aside, uifunge.
Turn it off. See appropriately.
Amen.
Don't talk disbehaviorally in church.
Usikuwe na tabia mbaya katika kanisani, lakini ukuje hapa kumwabudu Mungu katika kanisa.
For you're here to worship. In church, your identity as a person does not matter. What matters the most is you surrendering, submitting yourself, and worshiping the Lord.
Amen. Yenye inakuwa ni gisi utatii Mungu, gisi utajipeleka mbele ya Mungu na gisi utamwabudu
Amen.
My identity here on the stage does not matter.
Mungu. Identity yangu hapa
Yes.
For what matters the most is the word of God
haijulikani, lakini yenye niko important ni neno la
Amen.
that I'm sharing with you guys today.
Mungu yenye niko nawapatia kwa siku ya leo.
Amen.
When you walk in church,
Amen.
Ukitembea kanisani hauna mwenye uko wa maana sana, lakini Mungu ndio wa maana sana.
you're not the one that's important. For God is the one that's important. It's the house of the Lord.
Ni nyumba ya Mungu.
So be respectful
So tuheshimu, tumwabudu gisa anakuita kumwabudu.
and worship him the way he calls you to worship him. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
If we read
Tukisoma
in the book of, let's do the book of Deuteronomy 6:13.
katika Kumbukumbu la Torati 6:13.
Deuteronomy 6:13.
Tusome Kumbukumbu la Torati sura 6 mstari wa 13 kwa jina la Yesu Kristo. Mche Bwana Mungu wako, ndiye utakayemtumikia na kuapa kwa jina lake. Amen.
Amen.
Now, for those who are our English speakers in here,
Kwa wale wanaongea Kiingereza.
13. You must fear the Lord your God and serve him. When you take an oath, you must use only his name. I'm going to continue reading to 14 as well. You must not worship any of other gods of neighboring nations. For the Lord your God, who lives among you, the true God. Fear and serve God.
Amen.
And that's the fear I was trying to tell you guys here today.
Njoo nilikuwa nawaambia, unapotembea mahali hapa
When you walk in here, drop every act.
utie kila kitu chini, utie pride yako chini, ujipeleke mbele zako kwa Mungu na muabudu Mungu.
Drop your ego. Surrender yourself to God. And worship God. For the Bible also says
Kwa maana Biblia inatuambia
that the fear of the Lord, the fear of the Lord is the beginning of wisdom.
kumcha Mungu ni mwanzo wa hekima,
And that wisdom is what God bestows you
na hii hekima ndio Mungu anatupatia
through the fear that you have of him.
katika kumcha Mungu.
And that wisdom will direct you and provide you knowledge in order for you to serve the Lord
Na hii hekima itatuongoza na itatupatia mafikiri, itatupatia hekima ya kumtumikia jinsi anavyotuita.
the way he calls you to serve. And that wisdom is what you'll use to worship him in truth and in spirit.
Na hii hekima ndio tutaitumikisha kumwabudu Mungu katika roho na ukweli.
The Bible says it's just the beginning.
Biblia inasema njoo mwanzo tu, njoo mwanzo wa hekima, lakini kuko ingine inafuata, kuko vingine vinafuatilia.
Just the beginning of the wisdom. Meaning there's much more to come. There's much more fruits to come. So why don't you want that wisdom?
Jua nini hatutaki hekima?
Why don't you want to worship the Lord?
Jua nini hatutaki kumwabudu Mungu?
I'm going to go ahead and share. My reader should read Philippians 1:21.
Tutaenda kusoma Wafilipi 1:21.
Sura ya kwanza mstari wa 21 tunaisoma kwa jina la Yesu Kristo. Nasema hivi: kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Amen.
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 And that's what I was trying to tell you guys at the beginning
Ndio nilikuwa napenda niwaambie kutangia mwanzo.
as well. I'm going to touch more about it right now.
Nitagusia hii neno.
What I'm trying to say is that
Napenda kusema
as we youth
kama vijana
living through our lives,
tunapoishi katika maisha yetu,
once we have turned our face
penye tunapogeuza nyuso zetu kumwabudu Mungu wa kweli, penye tunatia miungu zetu za uongo fasi nyingine na tunajitia katika position ya kumwabudu Mungu, Mungu wa kweli,
to worship the true God, once we have put away our idols, once we have placed ourselves in a position of true worship to the one true God, we should also be able to provide the same help to the youth around us who seek it.
tunaweza hata kuwasaidia wengine.
Now, in the book of Philippians 1:21,
Katika Wafilipi 1:21 Biblia inatuambia, hii ni Paulo anaongea.
to provide more context, this is Paul. He was trying to tell to the people that I seek
Alikuwa anawaambia watu kwamba mimi natafuta kumuona Mungu, natafuta kumuona baba yangu, Mungu wangu Yesu Kristo, kwa sababu namtumikia kila siku.
to see God. I seek to see my Father, my Lord Jesus Christ, for I've done his work. Every day, I want to see the Lord.
Nataka kumuona Yesu kila siku, nataka kumuona Mungu.
Every day, I want to see God. For I am willing to even die to go see him.
Napenda hata nikufe ili nimuone.
But he also shares something very important,
Lakini akatuambia kitu cha maana.
that living
Akasema maana kwangu
is also just as important.
kuishi nako ni faida,
For he provides what God has provided him.
kwa sababu anatupatia kile Mungu alichompatia.
The knowledge that God has bestowed within Paul,
Ile kitu kile Mungu alichompatia
he also shares it to other people around him.
anaweza kugawanya katika watu wengine.
He makes sure that he's not selfish.
Ana make sure ana aikingi peke yake,
He does not grab the grace by himself,
aikingi ile neema peke yake, lakini anafundisha tena watu wengine.
but he spreads it. He makes sure that each and every person around him,
Anaangalia kila mmoja ndani mwenye yuko pamoja naye, waimbaji wote, watu wenye wanafanya vitu vibaya, wenye hawamwabudu Mungu, kwa sababu nao wako na maana.
all the sinners, people who have overstepped, misstepped, people who do not worship God, for they are just as important to receive the knowledge of God,
Wanapaswa kupata maarifa ya Mungu, wanapaswa kuokolewa, na wanapaswa kufurahia
to be saved, to also just enjoy the very good fruits that comes from God,
vitu vya vinatoka kwa Mungu kama yeye anavifurahia.
just like he is enjoying them. He wants even his neighbors to enjoy the same fruits.
Anapenda na marafiki zake wazifurahie.
So he says, it is better for me to stay
Ndio maana alisema iko mzuri kwangu kubakia ili nipate kuokoa watu wengine, ili wapate kumuona Mungu, na mimi nitamuona Mungu.
and to save many more souls for them to see God. Just like I will see God. And that is the stage that we also need to approach as well.
Na hii hapa ndio penye tunapaswa kufikia.
For the youth that have chosen to worship the Lord, for the youth who have chosen to follow God,
Kwa vijana wale wanaochagua kumwabudu Mungu, vijana wale wanaochagua kumfuata Mungu, wanapaswa
should also extend their arms and to save those who seek God as well.
kuwatumikia tena watu wengine, kugawanya, kuenda na kugawanya
To go out there and preach, to go out there and share the word of God, to go out there and provide what God has given them and share to the people.
neno la Mungu, kuenda na kupatia watu kitu kile Mungu aliwapatia.
For we understand that as a youth, we don't just battle in the flesh,
Kwa sababu sisi tunajua kama vijana hatupigani tu vita vya nyama, lakini tunapigana vita vya kiroho, na wengi wetu wanapigana kiroho.
but also in spirit. And many of us are suffering in spirit. And many of us, our spirituals are weak.
Wengi wetu tunakuwa tunakosa nguvu.
And so for those who are strong, both in spirit, should go out there and do the same very thing.
Amen. Lakini wote wenye nguvu katika kiroho, twende kule na tuhubiri neno la Mungu.
And these ways
Na hii njia
of providing God's knowledge and God's love
ya kugawanya neno la Mungu na upendo wa Mungu,
to the youth around your neighbors,
kugawanya neno katika watu wengine, hata peke yako,
even to yourself, is part of worship.
yote iko katika maabudu, yote iko katika kumtumikia Mungu.
It's part of service. Amen.
Amen.
I want to share one more thing.
Nilipenda kusema kitu kingine.
Why is it important that I'm talking about this, the spirit to be strong? Just why am I explaining as to why the spirit is much more important in the world that we live in today?
Juu ya nini iko important sana kuongea juu ya roho katika dunia hii?
In the beginning of my sermon, I asked the youth to raise their hands.
Katika mwanzo niliwaambia vijana wainue mikono,
And I surely believe that many of us raised our hands in the flesh.
na naamini wengi Inua mikono katika kiroho, lakini hatujainua mikono katika kiroho.
but have not raised their hands in spirit. And without your spirit,
Na kama bila roho
you're not worshiping the Lord in truth.
hauwezi kumwabudu Mungu katika kweli.
And one must first strengthen their spirit
Na kwanza unapaswa kusema katika roho yako, katika ndani yako, ili upate kuwasaidia wengine.
and themselves to help others. For the Bible says, how can you help your neighbor to take out a pebble in their eye
Kwa sababu Biblia inatuambia unawezaje kumsaidia mwingine
when you yourself have it in your own eye?
kama peke yako haujisaidii?
We first must prepare ourselves, help ourselves, and then help others.
Peke yetu tunapaswa kuwa vizuri na ndio tunaweza kuwasaidia na wengine.
Every day, we eat, we drink, we satisfy the flesh.
Kila siku tunakula, tunakunwa,
Many of us even work out to stay in shape, to look good.
wengi wetu tunatumika, amen, kuonekana vizuri.
But one thing they're not forgetting to also feed.
Lakini kitu kingine tunakosa,
One thing that they're also forgetting to work out. One thing that they're forgetting to be able to prepare is their spirit.
kitu kingine tunakosa kuprepare, kuandaa ni roho zetu.
Just like as you satisfy your flesh
Jinsi unavyojiandaa katika kimwili,
in a proper manner of eating, drinking, it's the same energy you're supposed to provide your spirit.
katika kula, katika chakula na maji, unapaswa kuandaa hata na roho yako.
You're supposed to read the Word of God.
Unapaswa kusoma neno la Mungu, unapaswa kuomba, unapaswa kumuona Mungu, unapaswa kufunga.
You're supposed to pray. You're supposed to seek God. You're supposed to fast. Now, all of those things
Na hizi zote
are the things your spirit needs.
vinahitajika katika kiroho.
Those things are the food of your spirit.
Hivi ndio chakula ya kiroho.
Just like how you cannot go a day without eating,
Kama hauwezi kwenda siku moja bila kula,
it should be the same thing that you should not go a day without reading the Word of God,
na hauwezi kwenda siku moja bila kusoma neno la Mungu,
without praying to God.
bila kusoma au kuomba kwa Mungu.
For the Bible says that we do not live by bread alone,
Kwa Biblia inasema usiishi tu kwa mkate, lakini uishi kwa neno la Mungu.
by His word. And so it is that very word they're supposed to be reading day in and day out.
Amen. Ni kwa neno la Mungu unalosoma siku kwa siku.
Recite it.
Unasoma neno la Mungu,
Strengthen your spirit.
itakutia nguvu.
For we do not wrestle with just the flesh, but we wrestle, the Bible says, with spirits, bad spirits of highly places.
Kwa sababu hatupigani kimwili, lakini Biblia inatuambia tunapigana hata katika kiroho.
We live in a physical world,
Tunaishi katika dunia ya kimwili,
but we also live in a metaphysical world that we don't know of.
lakini tunaishi katika also dunia ya kiroho.
And in the spiritual world, we're vulnerable.
Na katika kiroho tuko wadhaifu, tuko wadhaifu,
We're weak. We don't have strength.
hatuna na nguvu.
There's only one place where the strength will come from, and that's from God.
Lakini nguvu inatoka fasi moja, na pale ni fasi ya Mungu.
And the strength of God shall help you seek Him.
Nguvu ya Mungu itakusaidia kumfuata.
And the strength of God shall provide you knowledge.
Nguvu ya Mungu itakupatia maarifa.
And the strength of God shall provide you power to be able to lead others,
Nguvu ya Mungu itakupatia nguvu ya kuongoza wengine, kuwaongoza katika Mungu kama gisi Paulo alifanya.
to guide them in Christ, just like Paul did. With the strength of God, you shall be able to be a warrior
Nguvu ya Mungu itakutia nguvu katika kiroho, hautakuwa na udhaifu.
in spirit. You'll have no weaknesses. With the strength of God,
Kwa nguvu ya Mungu
you shall bear better fruits.
utaonesha matunda mema.
Amen.
Amen.
So we have learned
So tunajifunza
to identify and distinguish the false gods
kutofautisha miungu ya uongo
and the one true God.
na Mungu wa kweli.
We have looked at what Joshua told to his followers.
Tuliongea kuhusu Yoshua.
For Joshua told his followers
Yoshua aliwaambia wafuasi wake, akasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
that I and my family shall serve the Lord. I and my family shall follow God.
Mimi na nyumba yangu tutamfuata Yesu.
In a sense, one could say, Joshua knows who he is and knows who he serves.
Unaweza kusema Yoshua anajijua peke yake na anajua nani anayemtumikia.
Many of us come to church not because they wanted to come to church.
Wengi wetu tunakuja kanisani aina juu kupenda kwetu, lakini wazazi wanatuambia tukuje.
It's because their parents forced them to come to church. So are you a Christian who has to be forced to go to church, or do you go to church willingly?
Vile uko Mkristo ambaye anaweza kuforsiwa kupushiwa kuja kanisani, Unapaswa kukuja kanisani kwa kipekee.
You're supposed to come to church willingly, for we are supposed to know who to serve.
Unapaswa kujua ni nani wa kumtumikia.
You're supposed to know who you're supposed to attend to.
Unapaswa kujua ni nani wa kumfuata.
You should not be reminded to come to church
Haina kukumbushiwa kila mara.
all the hours when the church starts or finish.
O, wakati wa kanisa utaanza ngapi?
For why not, what you're supposed to be worried about the most
Unapaswa
is you being attending here.
kuja kanisani,
Is you being here in the face of God.
kuja katika mbele ya Mungu.
What matters the most is you being in the book of heaven.
Yenye iko na maana sana ni wewe kuandikiwa katika kitabu cha uzima.
Amen?
Amen.
And we have also learned from the story of Paul.
Katika maisha ya Paul
As he walked, preaching the word of God,
alipotembea akihubiri neno la Mungu,
teaching people about the false God and the true God,
akifundisha watu juu ya miungu na Mungu wa kweli, akimudescribe Mungu
describing God through the slab rock
katika hiki kitu kilichoandikwa, Mungu asiye.
that had no shape or form, versus the gods that were sculptured.
Amen.
Paul went on to explain who God is.
Paulo aliongezea juu ya Mungu,
Paul went to explain who God was supposed to be serving.
aliongea juu ya Mungu gani tunapaswa kumtumikia, akaonesha Mungu wa kweli.
He showed the true God. And I believe you also know the true God is.
Na naamini unajua Mungu wa kweli.
And with the knowledge of the true God that you have, use it at your disposal.
Na kama unajua Mungu wa kweli, utumikishe ile maarifa, utumikishe ile maarifa
Use it. Let your fruits be able to match what you're supposed, what like how your actions are.
ili upashe kutembea katika hiyo maarifa,
And your actions are supposed to be that of servants of the Lord.
na upashe kutembea katika maarifa ya kumtumikia Mungu.
Paul went on to also share that it is better for us,
Paulo aliwaambia akasema ni mzuri kwa sisi,
not just the youth, but all of us,
hapana tu vijana lakini sisi wote,
to be able to provide service to others,
kugawanya neno katika watu wengine, kuwa rafiki zetu,
to our neighbors who seek the Lord, to our friends,
kuwa marafiki zetu, wajirani zetu, kumjua Mungu.
to seek God, to not let them change us,
Hapana kuacha wao watushanje, lakini sisi tuwabadilishe.
but us change them, to make sure that our fruits
Kuangalia kama matunda yetu inajiongelea peke yake, kwa sababu Biblia inasema utajua watu wangu kwa matunda yao, utajua watu wangu kwa jinsi wanavyojikamata, utajua watu wangu kwa jinsi wanavyotembea.
speak for themselves. For the Bible says that you shall know my people by their fruits. You shall know my people through their works. You shall know my people, how they present themselves. And that's how we're supposed to represent ourselves to our friends, our families, just like Joshua did.
Na njoo jinsi tunapaswa kujikamata katika marafiki zetu, katika familia zetu, kama Yoshua alivyosema, mimi na familia yangu tutamtumikia Bwana.
He made a statement that me and my family will serve God. And you today here, you shall make a statement that you yourself and your friends and your family and each person that you're talking to, you shall serve the Lord.
Na wewe siku ya leo ufanye decision, useme mimi na marafiki zangu na familia yangu na kila mtu mwenye naongea naye tutamtumikia Bwana.
You shall be able to help them to see God.
Na hiyo itawasaidia kumuona Mungu.
As Mama Riziki has helped you guys here to worship the Lord, you also do the same thing and help others around you.
Kama mama pastor anasema kumwabudu Mungu, unapaswa tena kufanya hivyo na kusaidia wengine.
It's a cycle.
Ni process, ni process.
It's a cycle. It's how to live as a Christian.
Kwa sababu kuishi kama Wakristo hatukamati tu neno na tunaikawanya tu peke yetu, lakini tunapaswa kuigawanya kwa watu wengine,
We don't just take the word in and keep it to ourselves. But we're supposed to be sharing to others, to spread the gospel, to plant the seeds.
kufanya mbegu.
That's also the work of youth that we're supposed to be doing.
Na hiyo ni kazi ya vijana.
So we have learned the one true God.
Tunajifunza Mungu wa kweli.
We have learned how to worship and serve him.
Tunajifunza jinsi gani tunaweza kumwabudu na kumtumikia,
We have also learned how to spread the seeds and help others.
na jinsi gani tunaweza kugawanya neno la Mungu.
Amen?
Amen.
But of course, I'm not sure that I end it with something that's very obvious.
Nitamalizia na kitu kiasi wote tunajua.
Every Christian knows this,
Kila Mkristo anajua hivi,
but not everyone follows it.
lakini na kila Mkristo anafuata.
It's a problem. For the Bible tells us that
Biblia
our fundamental, like where our faith lies in,
inatuambia imani yetu inasimama pale pa tunapomwamini Mungu.
is to believe in Christ. Well, what does that mean to believe in Christ?
Hii inamaanisha nini kumwamini Mungu?
It's to have faith in him
Ni kutia tumaini letu ndani yake, kumkubali kama Bwana na Mwokozi wetu.
as your Lord and Savior. That's one.
Hiyo ndio ya kwanza.
Two, you're supposed to follow God's commandments, his laws and decree.
Ya pili, tunapaswa kufuata maagizo yake, kufuata sheria zake, kufuata maagizo yake.
Very obvious, right? We know this.
Sisi wote tunajua hii.
We know about the Ten Commandments.
Tunajua ma commandments ya Mungu.
We know about God's decree and laws he has bestowed with us.
Tunajua maagizo ya Mungu na sheria zake.
I always see the Bible as a description, as a guide
Naangaliaka Biblia saa kitu kinachotuongoza, kutusaidia
that will help us know the commandments and the rules and laws that God has given us to serve him, to help us follow him, and to be one day with him, to be with him.
kujua sheria na maagizo ya Mungu, kumwabudu, kumtumikia, kutusaidia ili tupate kumfuata na siku moja tupate kuwa pamoja naye.
I'm going to go ahead and ask my reader for today
Nitauliza
to read us Deuteronomy. Deuteronomy chapter 5, verse 7, all the way to verse 7 all the way to 21.
kusoma katika Kumbukumbu la Torati sura ya 5.
Tunasoma Kumbukumbu la Torati.
Before you read, as I said earlier, many of us know the commandments,
Kabla hujasoma, wengi wetu tunajua maagizo ya Mungu, lakini kila mara tunakumbushwa.
but have to be reminded. Have to be reminded. And so we're going to be reading the commandments here today.
Tutasoma sasa maagizo ya Mungu kwa sababu hii ndio sheria.
For these are the laws. Among us many other things that I've shared for us to be Christians.
Katika vitu vingi gisi tunapaswa kuwa Wakristo, tunapaswa kuwa na foundation ya imani yetu.
But we also need to look at the core foundation of our faith. Please go ahead and read.
Usome.
Tunasoma Kumbukumbu la Torati sura 5 mstari wa 7 hadi 21. Tunaisoma kwa jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema hivi: usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni au kilicho chini duniani au kilicho majini chini ya nchi. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana uovu wa baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha hao wanichukiao. Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Ishike siku ya Sabato itakase, kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala wanao wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala ng'ombe wako wala punda wako wala mnyama wako yeyote wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Mtumwa wako na mjakazi wako wapumzike vile vile kama wewe. Nawe utakumbuka ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, na ya kuwa Bwana Mungu wako alikutoa huko kwa mkono mwenye nguvu na mkono ulionyoshwa. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako alikuamuru uishike Sabato. Waheshimu baba zako, waheshimu baba yako na mama yako, kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru, zipate kuzidi nawe upate kufanikiwa katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Usiue wala usizini wala usiibe wala usimshuhudie jirani yako uongo, wala usitamani mke wa jirani yako, wala usitamani nyumba ya jirani yako, wala shamba lake, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala kitu chochote alicho nacho jirani yako. Amen.
Amen.
Amen. Now, those are some of our commandments that
Hii ni amri 10 za Mungu, tunapaswa kuzifuata.
were supposed to be following. I could say many things here today, but if I don't say the commandments, or even some of them, where's our foundation, right?
Naweza kusema mingi, lakini kama sisemi amri hii, foundation yetu iko wapi?
That's our foundation.
Ndio foundation yetu.
There's many more in the Word of God, in the Bible, that have been shared here so many times.
Kuko vitu vingine katika neno la Mungu, katika Biblia yenye wameongelea mara nyingi,
But these here are the core of our faith.
lakini hizi amri
Our faith.
inatuprotege.
For everything I've said here today,
Kwa sababu yote niliyosema,
even if you know who God is,
hata kama unajua Mungu ni nani, hata kama unajua jinsi gani ya kumwabudu, jinsi gani ya kumtumikia, kama hauna na imani na umwamini Mungu, yote ni bure.
even if you know how to serve him now and how to follow him, if you don't have faith in your heart in believing in him, it's all meaningless. It will not matter.
Na
For the Bible says that
Biblia inatuambia
it's impossible to please God
hatuwezi kumfurahisha Mungu bila kama tunakosa imani.
without faith. It's impossible to worship God in truth
Hatuwezi kumwabudu Mungu katika kweli kama tunakosa imani.
without faith. So faith goes hand to hand with your belief.
Imani inaendana na amani yako Mungu.
Faith goes hand to hand with your grace.
Imani inaendana na neema.
Have faith in your grace, for you are saved.
Amini ile neema ya Mungu, kwa maana una amini Yesu Kristo kwamba alikukufia.
Have faith in Jesus Christ, that he has died for your sins. Have faith in the word of God.
Amini neno la Mungu.
Have faith in the laws and decrees that God has given us.
Amini amri za Mungu zenye Mungu alizotupatia.
It's through your faith
Ni katika imani ndio atatupatia, atatusaidia.
that you shall provide your works. It's through your faith they shall follow God.
Ni katika imani ndio tutaweza kumfuata Mungu.
And through your works,
Ni katika hata vitu vya tunavyofanya
your fruit shall show themselves.
matunda yetu itajulikana.
Now, what is faith?
Imani ni nini?
If you read the book of Hebrews,
Ukisoma Hebrews
Hebrews chapter 11,
11,
it's defined as faith shows the reality of what we hope for.
Waibrania,
It is the evidence of things we cannot see. Through their faith, the people in those days all earned a good reputation. By faith, we understand that the entire universe was formed at God's command, that we now we see come from the anything that cannot be unseen. Now, faith is blind, but it sees what's to come, for it has hope.
imani inaona vinye vitapitikana kwa sababu ina matumaini.
And it's through that hope
Ni katika hiyo matumaini yenye tuko ndani ya Kristo.
that we have in Christ. It's through that hope.
Ni katika hiyo matumaini,
Even though we did not live in the past to see God creating everything, but we have faith that he did.
japokuwa hatukuona jinsi Mungu alivyoumba, lakini tunaamini kwamba alitenda.
Even though that we did not live in times in the days of Jesus Christ,
Japokuwa tukuishi katika wakati wa Yesu Kristo, lakini tunajua kwamba alikufa kwa ajili yetu.
but we know that he lived and was crucified for our sins. Even though that we know we did not live in any era of this biblical period, but we have faith and know that it took place.
Japokuwa tukuishi katika huu wakati wa Biblia, lakini tunaamini hivi vitu vilipitikana.
That we have faith that is through God's word, it's through God's grace that we are saved.
Tunaamini katika neno la Mungu, katika neema ya Mungu tunaokolewa.
We have faith that is through God's work that he has given us, how he called us to serve him as youth in our strength,
Tunaamini kwamba ni kwa ajili ya Mungu tuko hapa. Alituita tumtumikie kama vijana katika nguvu zetu,
that we should be able to serve him.
na ni kupitia hii nguvu tunaweza kumtumikia.
Amen.
Amen.
I'm going to go ahead here and finish our word of today
Nitamalizia
with Isaiah 25 verse 1.
na Isaya 25 sura ya kwanza.
Tusome Isaya 25 sura ya kwanza kwa jina la Yesu Kristo. E Bwana, wewe u Mungu wangu, nitakutukuza na kulihimidi jina lako, kwa kuwa umetenda mambo ya ajabu, mashauri ya kale kwa uaminifu na kweli. Amen.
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 And that's exactly how we should always approach our Lord.
Na njo gisi tunapasha kwenda mbele yetu ya Mungu.
For those who speak English,
Kwa wale wanaongea Kiingereza.
25 verse 1 says, O Lord, I will honor and praise your name, for you are my God, the one true God, not the false one, not your cell phones, not your work, not your neighbor that you're supposed to be pleasing all the time. The one true God that we talked about here today.
Amen.
You do such wonderful things. You planned them long ago, and now you have accomplished them. All your plans that you have, everything that you're planning to do, your future, your goals, your ambitions, God has planned all of those for you.
Mungu anaandaa kila kitu kwako,
And it is only if you include him in the equation of your plans
na kama unamtia katika mipango yako, vyote vitapitikana.
that will come into fruition.
So it's right now that I truly
Ni wakati huu
push and eager the youth
ninawaambia wa vijana katika kanisa hii kusimama
of this church to stand up and to take the roles that God has called them to do.
na kukamata wito wenye Mungu aliyotuita.
If God has called you to be a singer, sing with passion.
Kama Mungu anakuita kuwa mwimbaji, imbia Mungu kwa nguvu.
If God has called you to work, to serve Him in ministry, for example,
Kama Mungu anakuita kumtumikia katika ministry, uifanye katika bidii, ufate na moyo wako wote.
do it with passion, with all your heart. If God has called you to recite verses,
Kama Mungu anakuita kusoma Biblia, uisome na moyo wako wote.
read them with all your heart. If God has called you to play instruments,
Kama Mungu anakuita kupiga vyombo, ufanye kwa moyo wako wote.
do it with all your heart. Mean it. Do it with all your heart.
Ufanye kwa moyo wako wote.
If God has called you up here to work for Him, to serve Him in any way, do it as you mean it.
Kama Mungu anakuita mbele kumtumikia katika njia zote, uifanye ukimaanisha, ukifanye kwa heshima.
Do it with respect. If God has called you here in this church,
Kama Mungu anakuita katika kanisa hii, uifanye ukue kwa heshima, uheshimu neno la Mungu, umwabudu katika kiroho, usikilize viongozi, ufuatie neno la Mungu.
be respectful. Obey the Lord. Worship Him in truth. Listen to your leaders. Follow the word of God. Don't just take it in, but take it out.
Hapana tu kuisoma, lakini uoneshe matendo yake.
Preach it and show it and present it to your neighbors for them to be saved as well.
Ubiri neno la Mungu na uishi na uiongeze kwa marafiki wapate kuiona.
Let them see you as an example of a person that was saved.
Acha wakuone kama example wa watu wenye mtu mwenye anaokoka.
And for them to be pulled in from your fruits and your works so that next time we see them here today as well.
Amen. Wapate kuona matunda yako ili wapate kuwa hata hapa siku ingine.
And I pray that God shall help each and every person here,
Naomba Mungu atasaidia kila mmoja,
all the youth that have attended this church,
vijana wote katika kanisa hii na wote wenye wataendelea kuja, ili wapate kumtumikia mpaka mwisho.
and those who will come in the future, to work for God until the end of times. Amen.
Amen.